Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia Prophet Madaraka TV kwenye mitandao yote. Leo tunaangazia kitu kinachoitwa usimpe shetani nafasi ya kukuharibu. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe shetani nafasi kwenye maisha yako akuamulie na kukupa maamuzi ambayo yasiyofaa. Yachambue mawazo yako, chambua akili ulizonazo, ni Mungu amekupa au ni nini ambacho kipo ndani yako. Angalia wewe ni kitu gani unakifanya ambacho ni kinyume na Mungu anavyotaka, kwa sababu neno linasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Manake usimpe nafasi mahali popote pale ya kuharibu kwenye maisha yako, wala usimpe nafasi ya kukushauri lolote. Manake kuna muda anatumia mawazo, anatumia akili yako kukuharibu kwenye maisha yako. Manake anakuletea mawazo mabaya, anakuletea vitu ambavyo visivyofaa, ili mradi ahakikishe kwamba wewe unatoa nafasi ya yeye kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Shetani akikuharibu sasa hivi ni yani aharibu leo, anaharibu hadi maisha ya mbeleni. Aharibu kitu cha leo tu, bali hata kesho na kesho kutwa. Yeye hufanya mambo kwa ila ili apate kuipata nafsi ya mwanadamu. Atakutuma ukafanye maovu, lakini ukweli si kwamba tu upate faida pale, bali ni yeye ndio anataka apate kukushika siku ya mwisho usipate.